Mastori ya huku jamani, wakina mama wengi wa Uswahilini hatunaga kuwafunza watoto wetu, na hii inatokana kwa mtoto umemtuma kitu kakosea, unampa tusi. Tusi ndio inakuwa mwongozo. Sasa huku kwetu imeturudia wenyewe kama adhabu. Huku mtoto kumpiga mzazi wake kibao cha shavu, anapongea kumstopisha, nyamaza ta mzazi mashavu ya kucheza kwa hasira mtama, mtoto kama apigwa mtama kama ampiga mtu mzima kwa uchungu. Mama Jasi dalalilali
Alipiga mtama.
mama, maana tumekwenda kwenye kikao, mama yule anaongea maneno, mtoto katokea kwa mbele, acha umbea wako we, kibao pa tumsikie mama, macho amemuiva kama kwa uchungu. Mama mpaka limemtoka chozi alivyonyanyuka pale, ilivyo viboko alivyomtandika, hatujajua kichwa sikio na kunyuga tu kama utamuumiza. Asikumpe kiboko mpaka machozi anatoka mbele za watu. Sababu gani? Lakini ngambia ndo mafunzo hayo tunawafunza.
Mgeni mtengee nyama. Achagua ile minyama mikubwa mikubwa anaweka upande wake, vile vidogo dogo anamwekea yule mgeni. Mpaka mgeni tunaonekana kuangalia wewe kwa hasira.
Mimi naondoka mwana, nitakuja siku nyingine kula mwaya. Akula baba, mtoto akula huyu bwana, akula huyu. Yaani mgeni roho inamuuma. Sasa hapo ndo wanavyotafutaga sifa sasa. Mimi na miaka mitatu, mimi na miaka mitatu mama yangu anapika vitumbua, kama mwambia kutangazia kwa yule mtu.
Anajibu.
Wote abaki nyama za kimya.
We.
Kwa kumtoka ke. Basi hapa kama hajapigwa kibao cha sikio sijui. Yaani mtoto unaongea naye unamwangalia kwa uoga, unamuogopa.
Eh.
Unatafuta riziki yako, bebi wa pembeni tena umemtengenezea ugali na samaki wako kukaanga, ita ushampa kitonge chake nje yale asiingilie. Yeye mpo kwenye maaba yeye tena hatari kutoka achukue panda samaki anakula yeye.
Mtoto.
Shauri lako le baba, taa shusha ugali chini, mwacha alegee. Mwacha alegee, mimi natoa riziki zangu, lakini tutasema tunaonekana kama sisi tunaingilia mahusiano ya watoto. Mtoto mimi samaki umenitengea mimi sikashakula.
Eh.
Unaambia rudisha samaki, mwacha tu mama, mwacha yale mama. Baba anasusa anaondoka.
Ah, ndo mazingira yake tunazoea.
Hawa saa nyingine wanatuchangia sisi tusipate huduma kwa baba wa kambo.
Sawa.
Kavaa taulo anavuta kwa nyuma. Baba akimbilia chochoroni, unamfuata na tenge unampa. Kweli vizuri.
Anamvuta babake wa kambo.
Shauri lako taulo ile alinunua baba zamani, akivuta baba anatangulia mbele mbio. Maana hana nguo kizani, na kama unavyojua huko kwetu wadudu wanaotambaa.
Maana yuko huku.
Watoto wasikii. Umelala usiku na mzazi mwenzako anakaa katikati ya kitanda. Mdabwa dabwa singeli.
Anaimba.
Shauri yako baba kwamba mimi kesho tutakutana kule Tapa, lakini mimi kanyaga hapa ndani mimi siwezi. Au unamfundisha kama mimi simfundishi. Hao watoto ndo walivyo huku wanakutana mambo mengi.
Tuliuliza usiku unafanya nini? Nafanya mazoezi.
Yaani watoto na ndio maana ukilala ukimuita fulani,
Watoto usiku.
hey, ulale wewe unaita we kama vile nani mwalimu fulani, fulani mpaka shauri lako.
We. Wakati kwa babake.
Hawa sio mchezo.
Hawalali.
Hawalali hawa watoto. Ukimpiga teke, mama umenipiga teke. Mama ndo mnaposhuka chini mnalala. Yaani hakuna amani. Michoo mijumba yenyewe kama unavyoiona hii. Choo kama ile pale dadangu chini liko wazi. Baba akaingia wanainama chini kama anaangalia video. Baba akitoka auliza maswali audi tena. Anakutumia message tu. Wale wanachunga pale chini waambie ataniona tena.
Wape la shule kama watapata.
Yaani wanafanya kutoboa vitobo watoto wa huko kwa wana heshima na adabu. Mzee mkaja mwenyewe na heshima zake kuja kuangalia familia sababu washatelekezwa, tunataka huduma.
Ndio.
Lakini hao ndo wanafukuza baba kambo. Baba kambo anaangalia TV, mtu achukua kombe anampiga cha kichwa. Unasikia baba anaokota anarudishia kwa hasira, maana wengine kabila zao wana roho ngumu.
Eh.
Kama mimi kwangu alimpiga kibao baba hajakubali kamrudishia, mpaka mimi nikajisikia uchungu. Mbona unapiga baba avonipiga? Nikasema angekwako ningemrudishia. Ndio nimemrudishia sasa. Baba unajisikiaje baba umrudishia? Mpaka tunamwona uchungu anavyopigwa.
Maana hawasikii.
Yaani hawasikii dada yangu. Sasa ingine unaambia hivi nenda mkacheze, unatumia kana sambusa mbali. Masingi hata muda kukaa kumuuliza mzee umerudi kazini saa ngapi unaogopa.
Yani umuulize vipi za huko.
Kumuuliza mme wangu labda za huko. Wewe umempamia hiyo bigiji kaenda kama remote akaambia kasharudi.
We hata hamjaongea.
Yaani unaishia alienda mama kanua zina piga baba amaliza hela. Maana ndio maana baba huko akija wanabuku chenchenche kwenye mifuko.
Wanawapa hela waende.
Mpaka zile buku zinakusha mshamaliza stori zenu ambazo mshamaliza. Sasa mnazitupa chini ya mlango. Yaani mnazitupa wanaziokota. Bila hivyo mama unaondani. Shingo zimesimama kati. Baba na mama wako pembeni, wao wako kati, wasikiza maneno, wanadaka maneno kwa vichwa. Yaani wao wanakwenda na vichwa kama anaimba. Yaani baba akiongea anamwangalia, kena hivi anamwangalia, kena hivi anamwangalia. Wote na roho inavyokuma dukudu kama mtie shuti. Ndio hivyo umemzaa mwenyewe utafanyaje na kizazi chako?
Kwa hiyo kama akija mzee inabidi wewe umtume. Nenda kanunue sambusa.
Bila hiyo utazalika.
Na hiyo sambusa dakika moja kasharudi.
Mzee kavua miguu yake uchukue uitie kwenye sanduku.
Achelewi.
Kwa hiyo sambusa mbele akafate ubuyu.
Kama juzi hadi aibu.
Hakuna, ameenda maduka mbele.
Katafuta ubuyu.
Katafuta ubuyu maduka mbele, anaenda maduka mbele, dakika kasharudi. Ubuyu hamna. Nenda unamwelekeza maduka.
Jamani.
Unasikia sendi na nachungua dirishani. Mnafungua nachungulia na mtaona nyinyi. Basi mkisikia mtaona, haya tunatoka.
We.
Baba kanuna domo hili. Unasikia ameenda kuangalia mpira. Maana hana raha.
Sasa mwacha ingeta amekaangalia mpira. Yaani hawasikii dada yangu. Baba yule kavua miguu, maana hali ngumu. Mwingine kavua achukua ile mguu ndani toka na nje. Mguu ulokolea povu mwenzao anatambaza. Ile baba akiona akutumia pesa tu. Mimi sasa hivi nikikaza kata nyumbani kwako sijui. Kuja kushanga shatoka na box anatembea na nje. Kweli vizuri.
Mtoto wako
Ndio asikii, yani asikii mama. Yaani baba yani kwa kweli kwa kweli upande mwingine na hata ukiwapiga kama sugu watoto hawa.
washazoea
Mpaka tumeshauriwa tuwekee katuni.
waangalie
Waangalie. Kwa hiyo kwa na mzee wako unapiga story na lakini wale katuni wanaona wabaya na kufuata usoni na kuangalia usoni unafungia maneno. Pa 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 pa. Baba sasa huyu anatuangalia. Yaani kwa kweli watoto wa Uswahilini wanatushinda. Kulala saa 5 wanashindana na wazee.
saa 5 usiku
Yaani saa 5 unamwimbia nyimbo weza Diamond zote mwanzo ndo kwanza.
kondo kama umelala je umuite
Mama fuyo umeimba vibaya. Baba kala ukutani kashika shuka mpaka Loida buuma. Unaambia baby lala tu akalala sasa hivi. Wana saizi macho meupe kabisa. Mpaka tunatandika mikeka nje wao walale ndani. Lakini wapi wanatoka kuja kulala katikati. Jamani.
kwa ukimwita fulani anaitia
Namuita Ima. Nataka maji. Ndio. Hey, kumbe uko macho. Mama ndo mnapoendelea kusonga na usingizi. Kwa kweli anatusikitisha. Na ndio maana ukichunguza sana watoto wengi wa Uswahili dada yangu wana mambo ya ajabu.
Kweli hilo kweli.
Wana matendo ambayo anaweza kukufanyia mtoto mdogo ukakimbia kwanza afu ukarudisha kwenye ukamuuliza hilo tendo unalijua ukashangaa.
Kaona wapi?
Kaliona wapi?
Kumbe usiku halali.
Maana na sisi tunachoka, halali mpaka saa ngapi? Unakesha naye mpaka saa 6, mzee 11 anaondoka eh? Inakuwaje? Na unachukua kanga unamfunga kama ninja, anakukwana mpaka haja kulifungua mshamaliza haja zenu. Unamfunga kama bundo hapa kichogoni. Mama tunacheza mchezo wa kujificha eh? Wote Unajibu kama una besi. Dada unamwogopa yeye. Watoto usoni tunaogopa. Dada nakwambia hata maana hawakolea sana pilitoni. Kama mzee wangu anaponda kabisa pilitoni kwenye kisoda, anamtilia dozi zake. Mpe baba tala mama na nimechoka. Kila kula saa 6 jamani kama mzee. Koma koma shuka limewavuka. Maana joto huwezi kulala na miguu kama tuko nje. Unashangaa kaka anacheka. Wewe utakuja kuvuta shuka hata baba bwana. Yaani mishuka muambe sana ni mtakaa mtafute mipini mfunge, wewe usigeuke kwa sababu ya wao. Kwa sababu hali yetu ngumu, chumba kimoja. Dada unabwata mpaka unalia. Unalia mama eh? Unaambia nalia kwa sababu yako. Wewe unaongea maneno makali mpaka yanapitiliza kwa kweli. Watoto huko wanatusumbua sana. Umeenda nao sasa kwenye mashughuli mama ndio umepewa kadi. Unasema nitamwachia nyumbani, nitamwachia nani? Huku bi harusi uko mbele amekiwa chakula. Anaenda pale kati kati ya bi harusi anafanya naomba.
Hey.
Kamera mani namchukua, namsikia MC, naomba hapo kwenye kidogo kwenye malaika naomba pitisha pembeni. Wewe tena miguu kawe na banda kunyanyuka kwenda kule. Jamani sinyanyuki. Wanani unaambia mpekeni geti atakuta mzazi wake. Yaani wanatia aibu. Mtu anaomba hadi bi harusi, mtoto akosa haya, haogopi zile haifa.
Kuinuka sarakasi usiseme.
Ndio maana sasa hivi anasema jamani ukija na mwanao utaishia nje.
Kwenye mashughuli.
Shauri na sio kuchukua plate hela kwake na mimi kwangu. Na plate la maana. Mpo kati kati ya shughuli. Mama, nataka kujisaidia.
Hey.
Mzunguko ukianza mzunguko.
Naambia utajua moja utakapokwenda kujisaidia, mimi sinyanyuki mpaka nione pigo la mwisho.
Basi anavyorudi na hilo funda. Watu mpaka MC anatangaza, jamani chakula mwangalie nalika jamaa, chakula nalika, mtoto kabeba furusha anarudi nalo, amwagi wala atingishiki mtoto huyo.
Wekeni somo hapo. Na ndio maana wakati kwenye mabana lalamikaga. Chini uvungo ndo utatishi imekuwa kama balkoni.
Tishu.
Wakifungua shauri lako watoto wanavyojisaidia machini, usio waoni. Kwa hiyo tunainamisha chini ya meza.
Ah.
Wote wanajua, haya utasikia mtu mama hapa imepata harufu haya machinjioni. Kutoka hapo unamvalisha bukta safari. Huwezi kuacha kwenda nyumbani, baba linapakuliwa kaka na njaa kisa ushaga nyumbani chakula hakuna. Mamungiza kiwicha kwenye ile mapazi wasora utakuta meza limewekwa kama mtu chini la mibwebwe limeshuka chini namungiza mibwebwe chini basi akanoka kaa konzi tulia. Nimaliza bado. Maliza haya, mtaka nionekane mimi hapa na MC eh. Hamna tu kwa nakula wewe. Umenunua huku hali ngumu, mzee anakuachia 2000 mkanunue chips kavu. Wewe mzazi ukilegea utakufa. Yaani mnabanda wote sawa kama tatu tatu na watoto. Mpaka mnameza sahani mnakomba wote.
We.
Wanakula kiama. Vichwa viwakomaa sasa kwa jua, wanavunuka jua.